Yanaumiza mapenzi. Oh, kuvumilia si
Kenge, mbona unalia vibaya hivyo kama punda? Alafu usije ukanichulia mimi. Kama uliplani familia yangu itangulie, basi umenoa. Itaanza kutangulia kwako wewe.
Mume wangu, lakini kwani unaona ni sawa hichi ambacho umenifanyia?
Unasemaje kahaba? Wewe unataka ufanyiwe nini? Hichi ndicho kinachostahili kwako. Sheila, usije kuamsha mashetani ya kwetu. Naomba ufunge bakuli lako. Na nishamwambia mjomba wako wajichange change wanirejeshee mahali yangu. Hapa kwangu sikutaki na sikuhitaji mbwa wewe.
Yanaumiza mapenzi. Oh, kuvumilia siwezi.
Wewe unakuwa na mbwa wewe? Mbona unabweka muda wote? Sitaki kusikia kelele yako, sawa wewe?
Yanaumiza mapenzi. Oh, kuvumilia siwezi. Oh, yule nayempenda kampenda mwingine, yule mwingine naye ana mwingine, mpaka nawaza mimi nifanye mengine.
Zumba vevo kazaira Zumba. Zumba. Zumba vevo kazaira Zumba.
Pole sana shoga yangu. Yaani nakuonea hadi huruma.
Yaani wanaume Onesta, wanaume shikamoo. Yaani kitendo cha mimi kutoka kidogo tu ndo anilipe yote haya kweli? Eh? Tena ni afadhali hata basi angetoka huko nje kwenda kufanyia nje. Anakuja kufanyia ndani kwetu kabisa.
Nisikize nikwambie Maina. Katika hii dunia hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Hivyo akipata nafasi tu, hapo ndipo anakupiga na kitu kizito.
Yaani wewe hujui tu jinsi gani naumia. Inaniuma sana. Naumia mno. Eh? Yaani hapa hali yangu ilivyo hujui tu. Yaani mpaka nashindwa kufikiria mambo mengine ya maana. Lakini kama ningemshika yule dada, ningemtia mkononi leo, angeisoma namba. Kiuno chake kingekuwa halali yangu. Yaani yale masikio yake ningeyakatakata nikayachemsha supu leo.
Ndio ya walimwengu.
Yaani hili sidhani kama limeishia hapa. Dawa yake ipo jikoni.
Huyo jamaa ni mafia sana. Yaani kwa hali kama hiyo wala hafai kuongelewa kwa design yoyote ile.
Mzidole, mimi haya yote nafanya kwa sababu napambania mahusiano yangu na sio kitu kingine.
Ni sawa, unaweza kuwa upo sahihi, lakini labda mimi nikushauri kitu kimoja tu Sengo. Embo achana huyo mwanamke. Mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuumiza kichwa kwa sababu ya mtu kama yule. Zaidi na zaidi tu unasogelea kifo chako.
Siwezi Mzidole. Nashindwa. Nashindwa kuliruhusu hilo kwa sababu nampenda sana Sheila. Na najitolea kwa ajili yake.
Yaani unajitoa kwa ajili yake na wewe uko tayari kuuzuru mwili wako kwa sababu tu ya mambo ya kijinga kama haya. Sengo, hebu badilika, usiishi maisha ya kuiga watu. Unajifanya Sharukani wa Bongo. Yale ni maisha tu ya movie, alafu haya ni maisha halisia Sengo. Itakukosti kwa sababu hebu fikiria, haya, leo amekutia ngeu ya mkono hiyo hapo. Sasa hivi ushaanza kuwa kilema. Kesho si watakuchinja kabisa kukate kiwiliwili kiwe pembeni.
Hello?
Nadhani ujumbe wangu umeupata tena kwa vitendo. Sasa nakupa onyo. Acha kabisa kumfuatilia binti yangu. La sivyo nitakufanya kitu kibaya ambacho hutasahau katika maisha yako yote.
Eh? Hello? Hello?
Umeona sasa? Hayo ndo unataka wewe. Sasa subiri ufe ndo urizike.
We Dawanda, ndio nini sasa kurudi vile?
Kwani wewe ulitaka nirudi vipi? Hmm? Alafu wewe toka lini ukaanza kunifuatilia? Eti.
Mimi nakufuatilia wakati mtaani umeacha gumzo. Yaani kusema kweli umejua kutuaibisha. Hivi ninavyokuambia mtaa mzima wewe ndio gumzo, wewe unaye trend kila kona, kila chocho, wanda wanda.
Amne. Amne, amne. Hebu chunga huo mdomo wako nisije nikakufundisha adabu.
Usiambiwe ukweli wewe nani bwana? Balaa hiyo ishafika.
Oya, vipi hapo? Eh? Mbona makelele kibao? Yaani mtaa mzima mnasikika nyie tu.
Si huyu hapa. Nilikuwa namuelekeza ni namna gani aishi na wakubwa. Maana ananikosea adabu.
Oya, we vipi tena mwanetu?
Yaani kaka.
Wewe. Wakubwa wakiwa wanazungumza hutakiwi kutia neno. Haya, simama ndani. Ndani.
Afu wewe unatoka kwenye reli wewe. Afu sister, unasikia? Wewe ndo mkubwa hapa. Asa makelele kama hivyo nini na kwa ukamu? Sema fresh. Sema nini? Dada yake? Dada yake mwenyewe. Chezeshia tadusko hapo. Mimi kuna mazingira yangu hivi amekaa upande, si unajua?
Eh? Yaani kwa hiyo wewe umeshaona kwangu ndio sehemu ya kujipatia kipato na kumaliza shida zako eh?
Afu sister vipi mwanetu? Mbona nikandia kama hivyo? Mimi ndo blaza yako nakwambia kuna mazingira yangu amekaa upande afu unaniletea kama hizo. Wewe kama unanipa nipe, kama unipe sema sikupi.
Yaani wewe una shida alafu unanipanikia mimi. Nikitaka nakupa, nisipotaka sikupi. Wewe vipi?
Sema taarabu kibao. Wewe nizingatie, mimi kuna mishe fulani namalizia mtaani hivi afu kila kitu kinakuwa sawa. Sasa mambo si hayo. Dada yake mwenyewe.
Sasa zingatia mtaani hapa usalama wa kutosha.
Kama kaka kweli hapa nimepata.
Unajua yule kalishawahi kwa kadem kangu. Kalikuwa kananipenda kweli kale kadada. Nilo mimi salivyokuwa mjinga. Nikakaambia sitaki shobo nako. Nikakapiga chini bwana.
Asante sana, hujatoka bado. Dada. Samani, samani mara moja, njoo.
Sasa unamwitia nini sasa mjinga wewe? Si ungemwacha tu. Tunataka kuja kunania hapa ba.
Samani shemeji, usiokuwa na baya. Ukifa uozi, mbona unatupita lalu? Kama utujui sawa, mimi handsome boy unijui hadi huyu, hadi huyu Msukuma, Sukuma boy, Makengeza umjui?
We mjinga nini wewe? Alafu Ashura wewe, nitakupiga na mwanzo jua mimi, msinichanganyie mafaili hapa.
Utatupiga? Utatupiga mimi na nani? Kaka sikiza nikwambie. Kwanza hapo sijaelewa. Shemeji kivipi yani?
Shemeji, unataka kusema umjui bwana wako kati yetu sisi? Au na wewe una macho kama ya bwana wako? Yaani Makengeza aoni vizuri huyu baba.
Alafu Ashura ujue unanichanganyia mafaili. Wewe unanipisha mbele ya mchumba kabisa, unanihitaji Makengeza mimi wewe. Acha maswala yako bwana hayo.
Samani kaka. Hivi ukiniangalia mimi naweza kutembea na mpuuzi kama huyo? We niangalie tu mwenyewe yani. Niangalie. Hiyo takataka haina hata Christmas moja da hiyo. Inanuka jasho la ng'ombe. Mimi nikatembea na huyo? Tuheshimiane.
We dada, we dada wewe. Mbona unalewa kikatili? Ina maana umjui huyu Sukuma?
Nimjue ya nini? Ya kazi gani yani? Tena mnikome. Sitaki mambo yenu ya kipuuzi puuzi, mmenisikia?
Sasa Ashura, nikuulize swali. Sasa kulikuwa na haja gani ya kumuita yule mtoto wa kike? Si ungemwacha tu aende.
Ibilisi alinipanda za ningefanya nini? Hiyo ndio kwa sababu ulitaka kuniongopea. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Oho. Yani live live bila chenga. Umesutwa we baba. Ulitaka kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Umeumbuka mbuu. Makengeza. Tatizo lako unapenda kukea, alafu hujawahi kuambulia hata siku moja.
Kwanza nikwambie, yule hawezi kukubali mbele yako. Mimi na yeye yule tunatunza siri. Sio kama wewe kila sehemu unapopoja popoja tu. Ndio maana nikakuita jina Ashura wewe. Kicheko alikukosea. Ile kicheko tu. Kucheka sio tatizo, hata mimi kucheka naweza mbwa wewe. Wewe Ashura kuanzia leo.
Tu amenitendeyo, amenitendeyo, Emmanuel amenitendeyo. Siri wapi? Siri wapi we baba? Acha kuniongopea, umeumbuka mbuu, unanuka aibu.
Nanuka?
Nanuka na nini mimi wewe?
Acha kuchamba taarabu.
Nachamba taarabu. Alafu sikiliza nikwambie wewe, unajua hizo pigo unazoleta sio za mchini. Ah, ila kaniaibisha unajua huyu. Ah, nimeumbuka mimi mchini hapa jamani. Ah, Msukuma huyu. Ah.
Sasa kwa nini hukuniambia kama mkeo anarudi? Au ulitaka nikute ndani?
Hapana baby. Maana hali yenyewe imejitokeza ghafla tu, mwenyewe sikuwa najua kama anarudi.
Sawa. Ila mimi sitokanyaga tena pale. Nisije nikamwagiwa maji ya moto bure.
Sawa. Ila baby, kila kitu kina sababu yake. Nikuahidi tu kitu, hiyo hali haitojirudia tena. Sawa?
Sawa. Ila mpenzi, nilikuwa na shida.
Shida gani tena baby?
Nilikuwa na shida na pesa. Kuna vitu nataka nikaviweke sawa.
Basi haina shida. Ila usifikirie sana kuhusu hilo swala.
Sawa.
Sawa. Sawa mpenzi.
Asante.
Tulia na usipige kelele. Tulia, kumwaga utumbo sasa hivi. Leta kipochi. Leta kipochi. Kumwaga mavi. Atoka.
Nipe pochi. Pole.
Pole ya nini?
Wanda. Si ulitaka kukabwa sasa hivi nimekusaidia?
Yanakuhusu nini? Alafu nirudie kukwambia tena kwa mara nyingine. Sitaki ufuatilie maisha yangu.
Yanaumiza mapenzi. Oh, kuvumilia siwezi. Oh, yule nayempenda kampenda mwingine, yule mwingine naye ana mwingine, mpaka nawaza mimi nifanye mengine, ila moyo kisukari, kisukari cha mapenzi, kisukari, oyo, kisukari, kisukari cha